Hiyo ni dakika moja ya ukimya katika mchezo huu, na kama nilivyokujuza awali, nchi inaomboleza vifo vya wengi, lakini miongoni mwa hivyo ni kuondokewa na gwiji wa tasnia ya habari na utangazaji aliyetumikia tasnia hii kwa muda mrefu na akifufua vijana wengi mno katika tasnia hii. Karibu sana katika dakika 45 za kwanza za mchezo wa ligi kuu ya NBC, uwanja wa KMC Complex ukimshuhudia kwa mara nyingine tena Fadlu Rahman Davids. Oscar Paul amempa kazi ya kuifanya na ameifanya ipasavyo. Amewekewa Rashid Mohamed Chambo! Hakuna tofauti na kile ambacho alikifanya Jafari Salum Kibaya. Angalia alivyofanya Rashid Mohamed Chambo upande ule ule. Goli la kutangulia unapata KMC, na si goli tu, ni goli moja maridadi mno. Shomari Kapombe kwa Kibu Dennis. Kibu Joshua Mutale amempunguza Kenny Ali na kuacha mali kwa Okejepha. Mutale tena. Mutale give and go. Oh yes! Steven Desse Mukwala anasema it was just a matter of time, lakini hii give and go ni ya international level. Waliekeana kama si kususiana, Kibu Dennis na Budo Mutale kabla ya mpira kumkuta muuaji Steven Desse Mukwala. Steven Desse Mukwala akafuta machozi kwa wekundu wa Msimbazi Simba na akawapa moyo na kuwaonesha njia wa wapi zilipo alama tatu, na akaenda akaruka somersault. Oscar Paulo, Kibu Dennis, Mutale simama imara, bali ipo lakini bado anakuja tena Simba. Joshua Mutale, Mukwala, moto ni moto tu, ni muda, lakini mtendaji ni yule yule Steven Desse Mukwala, International Steven Desse Mukwala hakutaka kumpa mtu lawama. Alichokifanya ni kuwafurahisha wana Simba kwa kuandikia goli la pili. What a skill and what a finish! Steven Desse Mukwala, KMC kwa machejo na madaha, lakini vyote vinakamilisha kazi ambayo wameifanya wekundu wa Msimbazi Simba
Kuanza mbele ya mchezo.
kuzisaka alama tatu muhimu, alama tatu ambazo zinawafanya wafikishe alama 69, alama moja nyuma ya Young Africans.